Yebo, ni ule muda wa Stitch na mimi Abdi Millionaire AK MNAMBANAMBA. So karibu sana kwenye Stitch, ni mimi mshonaji wako. You don't get anywhere, you don't get nothing from nowhere unless you here with me. Come on man. E bana, sikia, nimeanza na Kiingereza kwa sababu bana, story ya kwanza tu tunaanza na Marekani. Marekani bana, wa Marekani kwenye hip hop history, malegendary wa hip hop ambayo inasemekana kwamba ilibidi tarehe 25 mwezi huu wa 10 mwaka 2024 ilikuwa inatembea taarifa kwamba kati ya malejendari waliokufa, yani waliofake vifo, legendari, malejendari waliofariki kwamba watarudi. Kati ya malejendari wa hip hop mmoja wapo atarudi duniani, yani atarudi. So I'm like thinking like is this Mike Jackson or Tupac? Kati ya hao malejendari unafikiri Wamarekani walikuwa wanaamini nani atarudi kwenye ulimwengu wa mziki kabisa, kwenye hizi theory wanasema story ambayo ni ilikuwa kubwa imeenea kwamba Tupac au Mike Jackson kati ya hao watarudi. Na guess watu walikuwa wanafikiri kwamba Tupac eti atarudi, kama walivyokuwa rumors kwamba Tupac hajafa anaishi kisiwani huko labda Cuba sijui wapi wapi, lakini wengi walikuwa wanaamini kwamba Tupac atarudi tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2024. Bana, siku zimepita. Siku ya kwanza tumesikilizia Marekani kuna news, Tupac is back. No, it's not back. Siku ya pili leo inaenda ya tatu, Tupac is not back. We don't see no, yani hata kama ina hata harufu ya Tupac. Kwa hiyo bwana, hivi vitu vinakuwa vinatembea sana, lakini wanaojua kwamba okay, Tupac amekufa kabisa, yani yeah, it's gone. Lakini kulikuwa na rumors ambazo Mike Jackson kwamba na Mike Jackson alifeki kile kifo chake kwamba atarudi tena, yani kwamba aliamua kuishi tu maisha ya underground whatever, you know, kuepuka na stress, mambo mengi ambayo we can even go deeper. Na wengine wanasema kama Mike Jackson ile issue ya P Diddy ya wakati hiyo, maofisa usalama wale wanaenda kuvamia nyumba ya P Diddy kusearch kule, bana, wakaona kama kuna mtu kama Mike Jackson akatokea kwenye ground ile, unasema kuna tano, kuna handaki kutoka kwa nyumba ya P Diddy mpaka kwenye nyumba ya Mike Jackson, whatever, whatever, Hollywood, whatever. It's just a theory story ambazo inasemekana. So Tupac hajarudi bana. Wakati Tupac hajarudi, Wamarekani wanasikilizia Tupac hajarudi. Sisi bana huku Bongo, let me tell you good news. Legendary wa music wa hip hop, Professor Jay Heavyweight MC ambaye kapitia kwenye mambo magumu sana zile siku zote alizokaa kwenye ICU, lakini Mungu ametenda. Alhamdulillah, the guy is back man, you know. Kwenye show ya Lady Jaydee Watanzania ndio tumehakikisha tumeona nguvu za Mungu kupitia kwenye mwili wa Professor Jay-Z. Yani kuona pale ana perform. Yani Lady Jaydee amemintroduce kwenye show kubwa sana ambayo inasapotiwa na big up to, let me say big up to my brother Sugu. Man, you doing very good. You actually, yani unafufua. Man, you are unachukua lile kaburi lililo msanii amefunikwa kabisa nini, you know what? Wewe ukubali kabisa, chukua makoleo nini, masururu, chimba nini, mfufue. Bring back to the show man. Make a biggest show pale Masaki. That's the biggest MC. Professor Jay kutoka kwenye kutembea na wheelchair, kutoka kwenye kutembea huku kashikiliwa hoi kabisa, Now to the maximum, yani paka anakamua show, anawapeleka watu kushoto na kulia. Man, it was amazing, man. Yani kabisa mimi ayayaya. Professor Jay, e bana, Mungu azidi kukubariki, azidi kukupa nguvu sana. Na I don't know why kwamba kwa nini wale audience msingemwaga mahera mengi sana, just kwanza mwageni mahera kwa ajili ya Mungu alivyomsimamisha Professor Jay, na pia mwageni mahera kwa sababu we only have legendary music hip hop mogul ni Professor Jay. So he's the only one that I know kwamba yani Joe Professor Jay anaamsha. I mean, he's the only one that we still have it in living in among us. So ningependa sana mngemwaga mahera mengi sana. Nini I was expecting kwamba kwa sababu nyie wenye age ile ya Professor Jay, my brothers, ndo wenye mikwanja, ndo wenye hera, yani mngemwaga mahera mengi sana. So na pia niseme big up to Lady Jaydee kwa kumleta Professor Jay kwenye show yake. Yo man, it was amazing, amazing. Commando, you did very good. Thank you so much, my sister. You are my sister. You know it where we coming from, man. You know where we coming from. So bana, na pia kutoka kwa Professor Jay, show ambaye imekuwa nzuri na pia no stress na pia no war na pia no makopo on stage. Zuchu kule Mreba kule, bana, Mreba, asanteni sana kwa kutupigia msanii wetu wa Dar es Salaam. Msanii wetu wa Dar es Salaam, sijui Mzanzibari au Dar es Salaam. Anyway, she lives here in Dar. So asanteni sana Mureba kwa kutupigia msanii na makopo. Kafanya show nzuri, na if she was nervous maybe whatever, it's the first time alikuwa anajisikia but kafanya vizuri. So kabadilika, amebadilika kabisa. Yani Zuchu amebadilika kwenye kufanya show. So it was not too much talking. We told you don't talk when you're on stage, man. Do your thing, don't talk. What do you want to talk about, eh? People come to see you doing music, coming to see you singing. Why you wanna like oh nini na nini? You see, umeona hiyo show kali pamoja na Diamond Platnumz kumsupport. Sasa mafans wa Mureba wa Zuchu nawapongeza sana. Kuna kitu labda niseme tu kwamba jamani, hawa wasanii wetu wana mapungufu. Kama wana mapungufu, it's okay, it's okay, they are just humans. Kama wakistop labda mziki, basi try be civil, you know what I mean bana. Sikiliza Diamond Platnumz, hivi ndugu yangu wewe, kama mbona yani kuna vitu nimeviangalia kwenye show yako, wakati unaenda kwenye show, wakati unaingia kwenye show pale, sijaangalia, yani sijakuelewa dini gani siji. Anyway, ngoja ni pause na maji. Nipoze na mwani pia. Bwana, show hii inaletwa special kwa ajili ya mwani. Mwani ni Simos. Mwani unakupa nguvu mwilini, unakupa madini 92 yanayohitajika katika mwili wako. So either you are sick or you are not sick, unaumwa au huumwi, ni vizuri ukawa unatumia, sababu unakujenga mwili na unakukinga na maradhi mbalimbali, especially cancer. Unakinga paka ya cancer, kinga ya maradhi ya moyo, kama unaumwa magoti, vidonda vya tumbo, mrembo wewe unataka kutengeneza ngozi yako, kula mwani tu. Na mwani unaweka kidogo kama hivi kwenye glasi, unaweka maji kidogo na una koroga kidogo kama dakika 2 3 10, afu unakunywa in the morning. Yo, so Diamond Platnumz wakati anaingia kwenye show, sielewi this guy what religion he is. Lakini anaamini dini gani? Yaani ni dini gani?
Let me just not go there. Lakini bada ulivyoingia pale ulipiga kitu kama sijui kitu gani hichi ulinipigia, yani hii cha uso, yani unapiga kitu cha uso, I was confused, like, what this guy worshiping, man? Like, Diamond Platnumz, una worship nini? What are you worshiping, man? Ah, hey, is this guy like, is he Muslim or not? Anyway, I'm not gonna judge you on religion. I respect you on that one, but I just wanna know, I just wanna know, like, dini gani? Anyway, show umefanya show kubwa, fresh, haina noma, na artist wako wamefanya vizuri sana. Kuna mtu kaingia na bucha ya nyama akaanza kukatia watu nyama. Ubaya tu nikitoka kwa Diamond, ubaya tu aliofanya Billnass, ubaya aliofanya Billnass kwamba hivi zile nyama kistaarabu nyama inatakiwa ukishakata unamwekea mteja kwenye mfuko. Nyama imeshakatwa inawekewa kwenye mfuko, huwezi kumpa nyama yani mtu nyama kama vile tunakaa nyama unampa vile vile ilivyo iko naked, yani nyama iko uchi, iweke kwenye mfuko ili ndo staha. Weka kata nyama, au kuna mtu baada ya kata nyama anaweka kwenye mfuko, unawapa watu kitoweo kile. That's a very good idea. Wengine na buche, good idea, but umekosea, hicho ndio ulichokosea. Mimi kama Stitch kazi yangu ni kushona palipochanika, so you did very good, lakini hicho ndo kitu ambacho umekosea. You need to be, when you are creative, so make sure una labda watu wame, okay jamani, what can I, what can I, ni, what ask can we do on this idea? Tunaweza kuadd nini ambacho labda kime miss kwenye hii idea? That's what it is. You know what, me, I gotta go. I don't have no more time. I've just done my thing. Kutoka kwa Professor Jay, 2Pac, Zuchu umefanya vizuri. Diamond Platnumz sijui dini gani. Anyway, I'm just saying, Billnass, good idea, umekosea hapo tu. Thank you so much for watching me. Mi naitwa Abdi Millionaire AK MNAMBANAMBA. You catch me kwenye all social media, natumia Abdi Millionaire, YouTube, Instagram, TikTok, all social media, Abdi Millionaire. This show also brought you by Wadada Plus. Hawa hapa na kuacha nao. Asanteni sana, till next time. Yebo.